Meneja wa Harmonize takuwa namzungumzia Jembe ni Jembe amenusurika kwenye ajali. Ameandika haya hapa katika Instagram page yake: tukiwa njiani kuelekea kumpeleka mwili wa mpendwa wetu Joel Chacha Airport, limetokea basi likitanua kwa kasi na kugonga msafara wetu, ikiwa pamoja na kuharibu vibaya gari iliyokuwa imembeba njiani huyo mwili wa mpendwa wetu hapo Boko Tegeta. Wote tumetoka salama kasoro wachache majeruhi, akiwepo dereva wa gari la mwili wamewaishwa hospitali. Nimetaarifiwa dereva anaendelea vyema, thanks God. Akaeka vimoja vya kushukuru. Akasema basi hilo lilikuwa linaelekea Tanga, wanasema linaitwa HD. Akakimoji cha kukasirika, I mean kuhuzunika. Limeendelea kwa kasi na kutoweka huku kukiwa na abiria. Tunaomba askari mlioko njia ya Tanga mumsimamishe dereva huyu, inaonekana hayupo sawa na achukuliwe hatua kali, aidha apimwe akili na kadhalika. Unawezaje kugonga gari nne ikiwemo mwili wa marehemu na usisimame wala kustuka? Da, tunamshukuru Mungu kwa kila jambo na tuombe safari ya Joeli iwe salama mpaka kaburini kwake Tarime. Akakavimo hivyo kushukuru, akakimoji cha kulia akasema leo toka asubuhi nimesimama na neno la Mungu kutoka Zaburi ya 91 14 hadi 16. Asante sana The Prayer Mirror kwa neno hili la uzima. Thanks Pamela at Pamela Boke for your text few minutes before the accident. Wakaja watu mbalimbali wakaweza kumpa pole. Katika comments za watu wengi waliweza kumpa pole meneja wa Harmonize wa Jembe ni Jembe, alikuwepo MC Garab ambaye ameweza kusema du Lemata Lea pole sana. Edi Nipao akasema njia ya Tegeta Bagamoyo itazamwe pia, basi nyingi zimekuwa na fujo sana, wanafukuzana na kutanua ovyo mno. Musa Mvamba akasema huo msiba mnakopeleka sio sehemu yake sahihi. Mwingine akasema haya mabasi makubwa yanayopita Tegeta ndio yalivyo, yanapenda kutanua, wanajifanya wana haraka sana, yaani sijui wakoje, askari wawe makini nao wanatanua sana. Mwingine akasema marehemu hataki kurudi kwao jamalo, Mungu awatangulie. Du, mpaka V8 dereva atalipa nini? Toka mabasi yaruhusiwe kutumia njia ya Bagamoyo, kuna hatari kubwa ya ajali sababu njia ni nyembamba sana na mabasi yanatanua na mwendo ni kasi kubwa. Asubuhi wakati watu wanawahi makazini, huku mabasi nayo yanaondoka kwenda mkoa, huwa ni drama tu. Poleni jamani, akakavimo hivyo kulia. Mwingine akasema poleni sana, Yesu awatangulie mfike salama. Mwingine akasema huyo dereva atakuwa bangi kabisa, kaka vimo hivyo kulia. Director John akasema pole sana kaka. Rich Mohamed akasema subhana Allah awalinde. Da, pole sana boss, kavimo hivyo kulia. Mwingine akasema pole sana. Watu wakaendelea kutoa pole zao, wengi wakisema Mungu wangu pole sana jamani, jamani pole sana kaka Jembe. Da, poleni sana, shetani anataka kujiinua, hakika ameshindwa. Mungu akawe dereva wenu mkuu na kwa uwezo wake mtafika salama. Mwingine akasema pole sana. Mwingine anajulikana kama Nelson Junior 88 akasema du, I say tutafurahi sana kupata taarifa kabla ya jioni, huyo dereva akiwa amekamatwa na waaminia sana. Marijani Dhahabu akasema poleni sana familia na ndugu na jamaa, Mungu awatie nguvu na kuwalinda, amina. Watu wengi wameweza kutoa pole zao, wengine wamesema hao madereva wa mabasi haya wanajiona kuwa wao ndio muhimu zaidi kutumia barabara kuliko magari mengine. Akavimo hivyo kule akasema poleni sana. Mwingine akasema Mungu awatetee mfike salama, poleni sana, poleni mno jamani, da poleni. Nimeshuhudia kiukweli, kila mtu alishangazwa na kitendo cha dereva wa basi, si dalili njema. Kazeni maombi, Mungu awavushe salama na poleni nyote. Mungu weka baraka na mkono wako kwa Joel kaka, nenda salama, japo ghafla sana imekuwa. Jamani, Mungu tusaidie wanawako, tunaomba. Pole sana, da pole sana. Madereva wa mabasi makubwa wana haraka za kipumbavu sana barabarani. Roho ya Mungu iwafunike mkiendelea na safari. Hizo gari kuna inayoenda Lushoto na nyingine Mazinde. Mwingine akaweka vimoji vya kulia, mwingine akasema poleni sana, mwingine akasema asimame akamate Tanga, wengine wanatumwa tu, but poleni sana, pole sana chief, pole sana, very shocking indeed. Tunashukuru Mungu kwa yote. Once again pole sana shemeji yangu, poleni sana brother, Mungu awasimamie mfike salama. Pole zimekuwa nyingi, almost watu wote wameendelea kutoa pole.
Lakini rafiki wake na Jembe ni Jembe ambaye ni rafiki Joel Chacha ni moja kati ya rafiki mkubwa sana wa Jembe ni Jembe, ambako amekuwa akihuzunika, amekuwa akipakia picha mbalimbali, amekuwa akihuzunika sana, akiandika comment nyingi sana, lakini pia aliweza kusema kwamba mwendo wa rafiki yake Joel Chacha ameumaliza. Nenda ukawasalimie rafiki zetu waliotangulia mwaka huu and before. Akavimo jivo kulia akamtaja rafiki Dr. Emma Chacha ambaye pia ni Joel huyo, akasema mzee wetu Damas Sasei, Ruge Mutahaba, Gerard Mate, Amo Blaise, Victor Maginga, waambie tunawamiss kuwa pamoja and we shall meet there soon. Akavimo jivo kulia, roho za waumini wapate rehema, wapumzike kwa amani. Akaja Official Shilole naye akavimo jivo kuhuzunika pia. Tukumbuke tu kwamba kuna mambo mengi mazito ambayo yanazidi kukabili kwa sasa hivi. Ukiangalia pia ni mwisho wa mwaka, mambo ni mengi yanakuwa yanajiri, kuna ajali za hapa na pale, na mara nyingi huwa tumezoea kama watu wanavyozungumza kwamba tumezoea mwisho wa mwaka huwa zinatokea ajali sana nyingi za barabarani. Yaani ni kitendo ambacho kilishawahi kuonyeshwa na kikachukuliwa kama mazoea, lakini sisi tunaamini ya kwamba haya yote yatapita. Is it the matter of time, just matter of time, na yatapita. Hivyo tunachukua pia nafasi kumpa pole sana Jembe ni Jembe kwa haya ambayo yameweza kutokea, kama tulivyosikia kutoka kwake kwamba ni mzima na ni mzima wa afya kabisa, ila ni dereva ambaye ameweza kupata kujeruhiwa tunasema, na wengine ambao pia wameweza kujeruhiwa. Yeye ameweza kutoa taarifa hizo na amesema kabisa ya kwamba yeye anaogopa sana, imekuwaje basi hilo lililokuwa linaelekea Tanga likashindwa kusimama. Ina maana dereva huyo hajaona alichoweza kukifanya kuweza kugonga magari yote hayo na mwili wa marehemu, na hasiwezi kabisa kusimama hata kwa ile hofu, kwa mshtuko kwamba vipi nimesababisha kitu fulani, lakini ikaonekana kama amechukulia it's okay, yani kama ni poa, maana hakuweza kusimama kabisa na akaendelea basi na safari. Ndio maana ameweza kufunguka Jembe ni Jembe. Tutakuwa tunamzungumzia Sebastian Ndege ambaye ameweza kuzungumza hayo yote ambayo amezungumza kwamba ni bora askari waweze kuangalia na waweze kumfuatilia basi aweze kukamatwa dereva huyo, kwa sababu kitendo alichokifanya sio cha kiungwana kabisa. Sasa sisi tutasubiri ili tuweze kufahamu mengine mengi ambayo tutazidi kufahamishwa katika yanayoendelea kuachilia mbali ajali hiyo, lakini pia tutasubiri tamko lolote kutoka kwa Harmonize ambaye pia ni moja kati ya mtu wa karibu kabisa wa Jembe ni Jembe. Tutasubiri tuone atazungumza nini kuhusiana na haya ambayo yameweza kutokea kwa siku ya leo. Watu wengi sana wameweza kutoa pole zao na sisi pia tunatoa pole zetu kwa hilo ambalo limeweza kutokea. Mimi ni entertainer wako, subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia turn on notification. Bye bye.